Toka pembe zote za dunia, hizi ni taarifa za Redio Urumuri, bila maegemeo, bila mapendeleo.
Mpenzi msikilizaji wa Radio Urumuri, ni matumaini yangu kwamba umekuwa na Jumapili nzuri. Nasi kwa wakati huu tunakuletea taarifa ya habari zilizojiri wiki hii na zikiwa zimegonga vichwa vya habari sana. Kwanza ni muktasari wa habari. Rais wa Rwanda Mheshimiwa Paul Kagame alifungua kongamano la vijana jijini Kigali jana Jumamosi tarehe 6 Disemba mwaka 2019. Bi Ingabire Victoire, mwenyekiti wa chama cha Dalfa, alishinda tuzo ya haki za binadamu ya shirika la haki za kibinadamu nchini Uhispania, lakini hakuenda kuipokea tuzo hiyo mwenyewe kwa sababu anazotoa mwenyewe kuwa waziri wa sheria alimunyima ruhusa ya kusafiri. Na tarehe 10 Disemba kila mwaka ni siku ya kimataifa ya haki za kibinadamu. Mugenzi Rene alisema kwamba nchini Rwanda haki za kibinadamu haziheshimiwi, akizungumza na Gatebuke Claude. Na aliyekuwa mwenyekiti wa shirikisho la michezo wa baiskeli Bayingana Aimable na alijiuzuru pamoja na kamati yake. Francis Haumugisha ambaye picha za CCTV zilimumulika akipiga msichana katika ukumbi wa mkutano nchini Rwanda alitorokea nchini Ufaransa. Na Nairobi, kizaazaa cha Sonko kilizuka wakati alipokamatwa mjini Voi Jumaa tarehe 5 Disemba mwaka 2019, na mpaka sasa Mike Sonko, gavana wa Nairobi, anaendelea kuishi na maaskari baada ya kukamatwa. Habari kamili. Rais wa Rwanda Mheshimiwa Paul Kagame alifungua kongamano la vijana katika Serena Hotel iliyoko jijini Kigali jana Jumamosi tarehe 6 Disemba mwaka 2019. Akihutubia vijana zaidi ya 600 waliotoka ndani na nje ya nchi, Rais Mheshimiwa Paul Kagame aliambia wa vijana hao kutia bidii kwa kujijenga wao wenyewe na kujenga nchi yao. Ili waweze hayo, Mheshimiwa Paul Kagame aliwaambia vijana wabuni kazi wenyewe. Vijana waliojibunia kazi nao pia walipata nafasi ya kumulika na kuelezea matokeo ya kazi zao waliojibunia wenyewe. Kiendelea na habari za Rwanda ni kwamba Alhamisi tarehe 4 Disemba 2019 Bi Victoire Ingabire alipewa tuzo la shirika la haki za binadamu la Uhispania. Bi Ingabire alielezea Jean-Claude Murindahabi wa idhaa ya Kinyarwanda wa Radio Urumuri kwamba waziri wa sheria wa Rwanda alimunyima ruhusa ya kuenda nchini Uhispania. Hakumjibu barua alizokuwa amewaandikia waziri akiomba hati ya kusafiri. Bi Ingabire alisema kwamba serikali imevunja sheria kwa kumnyima haki yake ya kusafiri anayopewa na sheria. Bi Ingabire alieleza kwamba alifurahia kuona kwamba kuna watu wanaotambua kazi anazozifanya na hivyo basi hiyo tuzo itampa motisha wa kuendelea na harakati zake za kupigania demokrasia na amani nchini Rwanda. Alieleza kwamba hata kama hakuwepo, familia yake akiwemo mumewe, watoto wake na hata dadake walikuwa wakimwakilisha. Bwana Rene Mugenzi ambaye ni mwenyekiti wa Global Campaign for Rwandans Humanity Rights anasema kwamba nchini Rwanda haki za binadamu haziheshimiwi. Mugenzi alisema kwamba raia wanaofungwa ovyo ovyo nchini Rwanda. Mugenzi pia alidai kuwa wanahabari na vyombo vya habari vinatatizwa sana na kunyanyaswa, huku wanahabari wengine wakikamatwa na kufungwa ovyo ovyo na wengine kuuawa.
Mugenzi aliambia Gatebuke Claude kwamba nchini Rwanda hakuna haki za kuchagua chama, dini, na hata Mugenzi akaongeza kwamba mashirika ya haki za binadamu yataendelea kupiga kamsa hadi haki imefanywa nchini Rwanda. Rene Mugenzi pia alimalizia kiomba wananchi wote wajitolee kuunga mkono harakati za kupigania haki za Wanyarwanda hadi zitakapopatikana. Baada ya miaka 11, Bwana Bayingana na kamati yake walijiuzuru kutoka kwa uongozi wa Ferwaz, ambayo ni shirikisho la wachezaji au watumiaji wa mabaiskeli nchini Rwanda. Bayingana Aimable alisotwa kidole na gazeti la Taifa kwamba alidhulumu wasichana kingono akitumia nafasi aliyokuwa nayo katika Ferwaz pamoja na wenzake. Gazeti la Taifa la tarehe 22 Oktoba mwaka 2019 liliandika kuwa Bwana Bayingana Aimable alifuja pesa za shirikisho la baiskeli nchini Rwanda, Ferwaz. Bayingana akijitetea alisema kuwa mchezo wa baiskeli ulifanya maendeleo makuu katika nchi ya Rwanda. Inasemekana kuwa Bayingana na wenziwe wameanza kupelelezwa na idara ya upelelezi wa jinai nchini Rwanda, RIB, na huenda wakafunguliwa mashtaka na baadaye kuishia korokoroni. Bwenyenye mmoja wa Rwanda anayejulikana kama Daktari Habumugisha Francis anasemekana kuwa ametorokea nchini Ufaransa. Daktari Habumugisha Francis anakabiliwa na kosa la kumpiga kwa kumdhulumu Bi Diane Kamari kama kamera za CCTV zilivyomnasa na kuonyesha. Daktari Habumugisha alimdhulumu Bi Diane kwa kumpiga na tarehe 23 Septemba mwaka wa 2019 akitenda kosa hilo alikamatwa na baadaye akaachiliwa kwa dhamana. Waziri wa sheria nchini Rwanda Bwana Johnson Busingye alisema jana Jumamosi tarehe 6 Disemba mwaka 2019 kwamba Daktari Habumugisha alitoroka kwa kutumia njia za panya ambazo ingelikuwa ni vigumu kujua aliko. Daktari Habumugisha ni mwekezaji wa kibiashara mkuu na ni mmiliki wa Goodrich TV. Tukitoka nchini Rwanda na kuelekea katika nchi ya Kenya, bado ni katika Afrika Mashariki, ni kizaazaa cha gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko ambacho alikizua wakati alipokamatwa na maafisa wa upelelezi wale ambao wanahusiana na kuangamiza ufisadi nchini Kenya. Na Mike Sonko, gavana wa Nairobi, anaendelea kukaa katika seli za polisi hadi leo jijini Nairobi baada ya kukamatwa katika mji wa Voi ulioko mashariki au pwani mwa Kenya tarehe 5 Disemba mwaka 2009, ambapo alifanya vurugu akikataa kukamatwa. Gavana Sonko anashutumiwa kosa la ufisadi la wizi wa shilingi za Kenya karibu milioni 500. Alipofikishwa kwenye mahakama ya Nairobi hiyo Ijumaa tarehe 5 Disemba mwaka 2019, Gavana Sonko aliongezewa makosa mengine mapya ya kukataa kukamatwa na kumuumiza askari polisi kwa kumjeruhi akimuuma kwa meno yake wakati alipokuwa akikataa kukamatwa. Na mpenzi msikilizaji wa Radio Urumuri, hizo ndizo habari tulizokuandalia kwa leo, na kabla ya kukuaga na kukumbusha kwamba Rais wa Rwanda Mheshimiwa Paul Kagame alifungua kongamano la vijana jijini Kigali jana tarehe 6 Disemba mwaka 2019. Na Bi Ingabire ambaye ni mwenyekiti wa chama cha Dalfa alishinda tuzo ya haki za kibinadamu ya shirika la haki za binadamu nchini Uhispania linalojulikana kama APDHE.
Lakini hakuenda kulipokea tuzo hilo mwenyewe kwa sababu alizotoa kwamba ni waziri wa sheria wa Rwanda aliyemnyima haki hiyo ya kwenda. Na tarehe 10 mwezi Disemba kila mwaka ni siku ya kimataifa ya haki za kibinadamu. Mugenzi Rene alisema kwamba nchini Rwanda haki za binadamu haziheshimiwi. Na aliyekuwa mwenyekiti wa shirikisho la mchezo wa baiskeli Ferwazy nchini Rwanda, Bayingana Aimable, alijiuzuru pamoja na kamati yake. Francis Habumugisha ambaye picha za CCTV zilimulika na kumwonyesha akipiga msichana aitwaye B Kamari Diane katika ukumbi wa mkutano nchini Rwanda alitorokea nchini Ufaransa. Gavana Mike Sonko wa Nairobi anaendelea kuishi na maaskari baada ya kukamatwa na polisi Ijumaa tarehe 5 Disemba mwaka 2019 mjini Voi, akaletwa Nairobi. Mpenzi msikilizaji, kweli sheria ni msumeno ambao huwezi kuepuka, kwani inasemekana kwamba hakuna mtu aliye juu ya sheria. Ukubwa ni jaa, kama vile wahenga walisema. Asante sana kwa kutegea sikio Radio Urumuri. Ninakuaga nikisema kwamba uendelee kuwa pamoja na sisi huku tukikuandalia makala mengine murwa kabisa. Hadi kesho, langu jina ni Fabian Mwita. Alamsiki na Mungu akubariki.
Kutoka pembe zote za dunia, hizi ni taarifa za Radio Urumuri, bila maegemeo, bila mapendeleo.